Zitakazopita mbele yako hivi sasa ni silaha za msaada kwa kamandi ya jeshi la nchi kavu, ambazo miongoni mwa majukumu yake ni kutoa mapigo ya msaada kwa vikundi rafiki vilivyo mstari wa mbele, kupiga vikundi vya askari wa miguu, kubomoa ngome za adui, kupiga magari ya deraya na kupiga maeneo muhimu ya adui kama vituo vya mafuta, maghala ya silaha, viwanja vya ndege, bandari na kadhalika.
Hizo, Mheshimiwa Rais, ndio ndege za usafirishaji aina ya helikopta ambazo zinapita. Ndege nyingine ya usafirishaji aina Y8 ndio hiyo inapita, inatumika katika kusafirisha vifaa mbalimbali vya kijeshi pamoja na kutoa msaada kwenye mamlaka za kiraia katika usafirishaji.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, silaha inayopita mbele yako hivi sasa ni mizinga ya ardhini, field artillery, aina ya 130 mm gun. Kazi ya mizinga hii ni kuvunja ngome ya adui na kuharibu magari ya diraya, ikiwa imetanguliwa na gari la polisi jeshi kwa ajili ya kusafisha njia na kutunza nidhamu ya njia. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, silaha inayopita ni mzinga aina ya 130 mm gun. Kazi ya silaha hii ni kuvunja ngome ya adui na kuharibu magari ya dilaya. Mzinga unaofuata ikifuatiwa na Bavoa Machine 21. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, silaha inayopita mbele yako ni mzinga aina ya Bavoa Machine 21. Mzinga huu unapiga vikundi vya adui aliyejichimbia kwenye mahandaki au adui aliye katika vikundi vidogo vidogo.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, inayopita mbele yako sasa ni mzinga wa Grad Portable Complex Grad P. Mzinga huu ulipewa jina la Glad kumwenzi mgunduzi wake ambaye alikuwa ni mwanamama Gladness. Tunaposema portable ni kwa sababu unabebeka kwa urahisi na complex kwa sababu ina mapigo mazito makali yenye utata.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, unaopita mbele yako ni mzinga aina 122 mm Howitzer D30 Alpha. Mzinga huu unatumika kupiga adui wa wazi, ikifuatiwa na gari ya Armored ikifuatiwa na Scorpion Combat Vehicle Reconnaissance. Kifaru hiki kinatumika katika mazoezi ya kuandaa maafisa na askari wanaokwenda ulinzi wa amani nchi mbalimbali. Miongoni mwa majukumu yake ni uchunguzi wa adui, kusindikiza misafara ya watu maarufu na kutawanya makundi yasiyo rasmi. Kinachofuata ni kifaru kinachopita mbele yako ni kifaru ya aina 03 amphibian tank. Kifaru hiki kina uwezo wa kutembea ardhini na kwenye maji. Miongoni mwa majukumu yake ni kutoa msaada wa mapigo kwa jeshi la wanamaji na pia kinatumika kwenye operesheni mbalimbali kama amphibious landing. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kinachopita mbele yako sasa ni kifaru ya aina ya VT2 main battle tank. Kifaru hichi jukumu lake ni kuharibu vifaru vya adui.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kinachopita mbele yako hivi sasa ni kikundi cha waandishi wa medani ambacho miongoni mwa kazi zake ni kuwezesha vikundi vyetu kusonga mbele na kutoa msaada wa ujenzi wa madaraja, kutegua mabomu na kutoa msaada kwa mamlaka za kiraia pindi inapotokea hitajio. Linalopita mbele yako sasa ni daraja aina ya Q21 Fast Mechanized Bridge. Lina uwezo wa kujengwa na kujenguliwa kwa muda wa dakika 20 tu. Pia lina uwezo wa kupitisha magari ya minyororo na magari ya kawaida. Daraja hilo linafuatiwa na daraja la Q50 Heavy Mechanized Vehicle. Heavy Mechanized Bridge lina uwezo wa kujengwa na kujenguliwa kwa muda wa dakika 45 mpaka 60 kwa daraja moja. Lina uwezo wa kupitisha magari ya minyororo na magari ya kawaida.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, zinazofuata hivi sasa ni silaha za msaada kutoka Kamandi ya Anga. Miongoni mwa majukumu yake ni pamoja ya ulinzi wa anga dhidi ya ndege za adui, kulinda na kuhakikisha usalama wa anga dhidi ya adui wa angani, kutoa msaada wa vikundi vyote rafiki vya ardhini wakati wa vita. Na iliyotangulia mbele yako hivi sasa, Mheshimiwa Rais, ni rada aina ya P15-M2. Imetengenezwa kwa madhumuni ya kugundua na kutambua ndege za adui zinazoruka katika kimo cha chini na katika kimo cha kati. Inatumika kufanya doria za ulinzi wa anga. Mheshimiwa Rais, inayofuatiwa hivi sasa ni rada aina ya AR327-3D. Kazi yake ni kufanya uchunguzi wa anga, kuona ndege za adui na ndege rafiki. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, yanayopita mbele yako hivi sasa ni makombora mawili aina ya Strela na Igla 1. Ni miongoni mwa makombora ya kutungulia ndege za adui zinazoruka kimo cha chini na hufanya kazi yakiwa yamebebwa na askari wakiwa katika uwanja wa medani. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, yanayofuata hivi sasa ni magari maalum ya kupigia makombora, yani Missile Firing Vehicle aina ya FB6 Missile Weapon System. Yanapita mbele yakiwa idadi mawili yakiongozwa na gari ya kutolea amri za mapigo, yani Commanding Vehicle. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inayopita mbele yako hivi sasa ni mizinga kwa ajili ya kutungulia ndege za adui anayekuja kwa njia ya kimo cha chini na kimo cha kati. Kwa majina yanaitwa 23 mm anti-aircraft na kufuatiwa na 37 anti-aircraft. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, inayofuata hivi sasa ni makombora matiifu kwa ajili ya kutungulia ndege za adui. Makombora haya yanaongozwa na kifaru chenye jina la SPAG, yani Self Propelled Acquisition and Guidance Unit. Hiki ni kifaru maalum kwa ajili ya kupiga, kutafuta na kushikilia malengo ya mahali adui alipo, na ndipo sehemu ambayo amri za mapigo ya makombora matiifu hutokea. Mheshimiwa Rais, vinavyofuata sasa ni vifaru viwili vinavyojulikana kwa jina la SPL, yani Self Propelled Launcher. Hivi ni vifaru kwa ajili ya mapigo ya makombora matiifu baada ya kupewa amri za mapigo kutoka kwenye kifaru cha kuongozea mapigo. Na mwisho, Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, hiyo inaitwa TLV, yani Transport Loading Vehicle. Ni gari maalum kwa ajili ya kusafirisha na kupakia makombora matiifu tayari kwa kupigwa. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, na huo ndio mwisho wa maonesho ya silaha za msaada kutoka Kamandi ya Anga. Asante.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, zinazopita sasa ni vifaa kutoka Kamandi ya Wanamaji. Miongoni mwa majukumu yake ni pamoja na ulinzi dhidi ya adui baharini na kwenye maziwa, kufanya doria katika mwambao wa bahari na kutoa msaada kwa mamlaka za kiraia. Inayopita mbele yako hivi sasa ni mobile radar 403C ya Automatic Identification System. Ni miongoni mwa zana za uchunguzi wa shabaha za majini, baharini na maziwani, hususan maeneo ya upofu, yani blind zone. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, inayopita mbele yako ni speed boat, aluminium boat. Boti hii Hujulikana kama interceptor boti, ina spidi kubwa kuliko vyombo vingine vinavyofanya kazi baharini na imetengenezwa na kamandi ya wanamaji nchini. Lakini pia inayopita sasa hivi ni Tanzania Navy Ship Kobe. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, Tanzania Navy Ship Kobe, boti hii ni ya utawala, inatumika hasa kusafirisha watu mashuhuri, hutumika pia kutoa msaada kwenye taasisi na mamlaka za kiraia. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, miongoni mwa majukumu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, ndege zinazopita za rangi ya njano ni ndege za mafunzo ya kivita.